Yuboxtv.
Mi nashukuru, naona maandamano yamefanyika, sioni kama kuna kimya. Naona maandamano yamefanyika. Sisi hatujashiriki kwa sababu nia yetu sisi ni kuandamana, sio kufa, na maandamano yetu yalikuwa ya amani. Naona yana mwitikio wetu Tanzania nzima, kila sehemu, na kusudio la maandamano ni advocacy, kusudio la maandamano ni kuonyesha hisia. Na kwa kuona serikali inazunguka na mitutu ya bunduki huku ikitafuta kunyofoa roho za watu kwa sababu tu wanatoa maoni tofauti, ni uthibitisho kwamba ujumbe umefika kwamba mkataba ule sio kwa maslahi ya wananchi, bali ni kwa genge la watu. Ndio maana wako tayari kuua, kujeruhi na kupoteza maisha tu kwa sababu ya kutekeleza na kutimiza azma yao walioipanga. Sio kwamba asubuhi, mimi ni siku ya tatu inatafutwa ili ni uwawe. Nachukua hilo kwa sababu ndicho neno linalorudiwa sana kutoka kwenye midomo ya OCD Mbeya kwamba nia yake kubwa ni kutuua au kutujeruhi. Yaani akitukosa sana kutuua basi lazima awe ametuvunja vunja. Kwa hiyo ina maana kwa jaribu kwa siku tatu tuko kwenye changamoto za kiusalama. Na kama tulivyoeleza awali, sisi lolote likitokea wala wasitafute mtu mwingine, ni OCD Mbeya ndio atakayejua, ndio aulizwe nini kimeendelea. Tuna taarifa ya namna alivyofanya kuandaa watu. Kuna watu hata amewaandaa, amewaweka lock up. Kazi yao watu ni kupokea watu wote watakaoshukiwa kuwa ni watu wanaopinga mkataba, wanaotaka katiba mpya, kuwapiga na kuwajeruhi kama walivyofanya kumpiga na kumjeruhi katibu wa Chadema kanda ya Nyanza, kumchania mavazi yake tu kwa sababu walihisi na kudhani kwamba na yeye anaunga mkono mabadiliko ya katiba pamoja na kutaka iga ifutwe. Kama nilivyozungumza kwamba tuna security concern. Mimi nyumba yangu imezingirwa, familia yangu iko salama, haiko salama, tumezingirwa na watu wenye silaha. Kwa hatujui what will be next, lakini hatuko salama kama mnavyoona kwenye mitandao ya kijamii, wamezingira, lakini ni dalili za uoga. Sisi tunachosema iga ni haramu, uzingire familia yangu, uniue, usiniue, hakutahalalisha iga haramu. Kwa hiyo we have a security concern and the serious concern ya kiusalama, lakini vile vile kuna kitisho dhidi ya uhai, dhuluma dhidi ya uhai inayotolewa na OCD Mbeya, na vile vile ili kuhakikisha kwamba hatufiki mahakamani, wamepanga vikosi kila mahali ikiwemo kwenye mageti na malango ya kuingia mahakamani ili kutimiza azma yao. Na ukumbuke kwamba wametoa maelekezo ya OCD ni tuuawe au kuvunjwa vunjwa, na wamesema iwapo tutakufa basi kisingizio kesi itaendelea, lakini utetezi utatoka kwamba ilifyatuka bahati mbaya. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi kila kitu tulichofanya ni cha amani, cha kufuata utaratibu, lakini leo ujiulize, mtuhumiwa kwenda kusimama kwenye mageti ya mahakama ili anayeonewa asiingie mahakamani. Can you imagine? Tumefikia kwenye kiwango gani? Kwa mimi kwa upande wangu sitishwi, ila kutokutisha kwangu hakusemi kwamba lazima tujiexpose, kwa sababu lazima tupambane kwa akili. Mapambano yanaendelea, maandamano na hamasa hii tunataka tuisambaze nchi nzima ili watu wajue Tanganyika ina wenyewe, Tanganyika sio shamba la bibi. Kwa hiyo waelewe namna pekee na salama yao ni kutii matakwa ya umma na sio vinginevyo. Na umma wa Tanzania umekwisha sema hauitaki iga, ni haramu. Mimi nazingirwa tu siku zote, nadhani tokea juzi mlikuwa mnaona watu wasioeleweka wakizunguka nyumba yangu wakifanya nini. Kwa hiyo mimi niko sehemu tofauti, lakini niko salama. Mimi nawaambia kwanza wasiogope, wasiogope hivi vitisho, hata kama licha tunajua wanatafuta watuue, hatuwezi kujua mpango wa Mungu. Hata wakituua, namna pekee ya Watanzania kujua ni kwamba mkataba wa iga ni haramu. Wamasai wana haki ya kuishi Loliondo na Ngorongoro ni makazi yao ya asili, ambayo mfumo wa kijamii, mfumo wa kiuchumi na mfumo wa kimaisha vimeungana. Kumuondoa Mmasai kwenye maeneo hayo ni kumuondoa katika historia na urithi wake aliyopewa na Watanzania. Waelewe kwamba katiba mpya ndio itakayoleta majibu ya changamoto zinazojitokeza. Ukiona mawazo ya kitaalamu yanajibiwa na risasi na bunduki, wahalifu wanaovunja katiba na sheria Wanapata ujasiri wa kusimama kwenye malango ya mahakama wakiwa na mabomu na risasi ili waue watu wanaokwenda kutafuta milango ya haki. Ukiona mtu anazuia kwamba usiende mahakamani, maana yake ametangaza militarized operation, a constructive militarized state, kwamba sasa polisi wametoa nchi, hii nchi ni ya kipolisi, it's a police state. Kwa hiyo mahakama is nothing, hata kuheshimu tu ule uhuru wa mahakama na heshima ya mahakama hawaipi. Kwa hiyo Watanzania wajue na waendelee kupambana, wajue kwamba the only thing ambayo mazingira haya yatakayohitajika ni sisi kuto kukata tamaa, na kama tulivyotoa mwongozo wa namna ya kuandamana, maandamano hayo ni ya amani. Mtu uko nyumbani, uko nje, uko dukani, piga picha yako, umevaa t-shirt nyeupe, irushe waza, waambie watu unatambua masharti ya matatu kama msingi wa utu, kama msingi wa ukombozi na kama msingi wa Utanganyika. Naona wameamua kutii sehemu. Mimi ninachowalaumu ni kule wao wanakubali kuandamana kama tulivyosema, lakini wanachonisikitisha hawataki raia waandamane. Hayo ndio maeneo tuliyowashauri kwamba nao waandamane, wavae nguo za aina fulani, wapite hayo maeneo waandamane, na wananchi watapita maeneo hayo. Tatizo wanajipendelea wenyewe, wanataka waandamane wenyewe, na wananchi wakitoka wao wanaapiza kuua na ya ni kweli, lakini muwakumbushe tu kwamba kama wangekuwa na begi kubwa hivyo wangeweza kugundua hila ndogo sana zilizokuwa kwenye mkataba wa IGA. Ndio maana nasema hatuhitaji nguvu kubwa wala misuli kwenye mambo yanahitaji akili. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Watanzania kwamba kama tungekuwa na mabegi na risasi zinafanya kazi, mkataba ule wa kizembe usingepita. Kwa hiyo ni mbwembwe zao, lakini ambazo hazina maslahi yoyote.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.